Watu wenye ufahamu mpana zaidi hawezi wakavutana kwenye swala la VVU. Ukiona watu wanavutana kwenye swala la VVU, basi tambua ufahamu wao sio rafiki. HIV ni kitu kiko wazi kabisa. Damu itakueleza mtu huyu yuko positive, damu itakueleza mtu huyu yuko negative. Na tambua, tulisema tutatumia vitu vyao kuthibitisha kile tunachofanya au kudhihirisha nguvu yetu kutokana na kile tunachokijua. Kinachotakiwa ni umakini. Ndio njia pekee inayoweza ikatupa jibu tunaolitaka kwa muda tunaotaka. Lakini dunia ya kiza ina mambo mengi sana.
Tambua ufahamu wao sio rafiki.
Ni lazima ukajenga tabia ya kujitambua, kujichunguza.
Katupa jibu tunaolitaka kwa muda tunaotaka, ili uweze kujitambua zaidi, ili uweze kufikia katika lengo ambalo kujitambua kwa muda tunaotaka, katika kuondokana na changamoto.
Lakini dunia ya kiza ina mambo mengi sana. Ni lazima ukajenga tabia ya kujitambua, kujichunguza Lakini dunia ya kiza ina mambo. Njia bora tuliyoiwaza inadhihirisha kile tunachokizungumza kwa watu husika.
Ni lazima ukajenga tabia ya kujitambua kujichunguza
Leo asubuhi nilivamiwa au nilikutana na mama mmoja, labda kuvamiwa inaweza kuwa ni lugha kali zaidi. Alinitembelea mama mmoja ambaye alinitembelea kipindi cha kwanza.
HIV ni kitu kiko wazi kabisa.
Niliumia sana nilivyomuona, lakini kwa sababu nilijua huyu mama ni muumini mzuri wa kutumia njugu, uso wake ulikuwa hautamaniki, tofauti ya mkaa hauwezi kuona, lakini kwa sababu mbaya zaidi mama ni muumini mzuri wa kutumia njugu, uso wake ulikuwa hautamaniki, ndio unaweza kujua huyu ni binadamu.
Damu itakueleza mtu huyu Damu itakueleza yao mzuri unashindwa hasa kumgundua ni binadamu au mpaka akusogelee karibu
Kafikishwa hapo kwa kutumia dawa zinazoambiwa au tunazoelezwa kuwa zinatoka katika mfumo wa kisayansi zilizofanyiwa tafiti ya kutosha.
Positive, damu itakueleza
Ukienda kwenye YouTube utamsikiliza wakati mahojiano yangu ya mimi na yeye, huwa na tabia ya kuzungumza na watu na kukutana nao. Leo nilivyomuona nikatabasamu, jinsi alivyo uso ulivyong'aa na alivyopendeza. Ananiambia, kaka, ilinilazimu nimwambie bosi wangu kuwa nina tatizo fulani, kwa sababu hakuna mafuta yaliyokaa mwilini mwake kwenye kipindi kirefu alichokuwa akiendelea kula karanga. Sasa hivi hata kwenye kioo anajiona kama binadamu kwa muda wiki moja tu. Hacha yale aliyoyazungumza yaliokuwa yanamsibu, miguu ilikuwa haiwezi kukunja, lakini sasa miguu kama binadamu na yuko vizuri. Lengo ni nini? Lengo ni kuwahamasisha Watanzania na wasiku wa Tanzania kuonesha namna gani asili yetu inaweza ikawa na suluhisho ya changamoto zinazotukabili katika swala zima la afya zetu, kuonesha namna gani suluhisho ya changamoto zinazotukabili Watanzania 20 au dakika 15 ili tuendelee kuhamasisha watu wachukue hatua stahiki kutokana na changamoto zinazowakabili katika safari yao ya afya.
Ni kuwahamasisha Watanzania na wasiku wa Tanzania hili ndio jambo zuri ambalo tukipata fursa angalau tuzungumze dakika 30 au dakika Lengo ni nini? Lengo ni kuwahamasisha Watanzania na wasiku wa Tanzania kuonesha namna gani asili yetu inaweza ikawa na suluhisho ya changamoto zinazotukabili swala zima la afya zetu, kuonesha namna gani wanaambiana changamoto zinazotukabili swala zima nitawaleta
Ukisikiliza YouTube yetu utaamini asilimia 100 kuwa kuna uwezekano kutokana na kila siku tunazidi kupandisha vipimo YouTube tofauti tofauti. Hili ndio jambo zuri ambalo tukipata fursa angalau tupate tabu ya kusema na mimi watu wala usipate tabu. Watu wananitafuta kila kona ya dunia kutokana na umahiri na mafanikio watu wanaoyapata. Si wote wanakuwa wachoyo. Nitakupa mfano kijana mmoja ambaye yuko Israel, amekuwa sasa ni balozi mzuri kuhamasisha makundi yote ya vijana wenzake waliokuwa South Africa, ni makundi yote ya vijana wenzake waliokuwa katika taifa analoishi na mataifa mengine, kueleza changamoto aliyoipitia na mafanikio aliyoyapata. Kwa hiyo mtu akiondokana na mzigo aliokuwa nao yeye mwenyewe tu na wale wanayemuona wanasema kabisa, kuna kitu gani mwenzetu umetumia.
Mama huyu ameniambia watu sasa wananiuliza vipi, lakini wanamuuliza vipi baada ya kupata utaratibu bora, kupata dawa bora ya 4A9. Ndio maana anawaambia nisubirini kidogo, na wiki moja kipimo kimekuwa wiki. Tatizo ni gharama tu ya vipimo, lakini ni vizuri tukaweka kampuni 3 4 ili tukapima tukapata majibu kutoka sehemu zote kama tulivyofanya jana. Bahati nzuri mtu mmoja ambaye ni muumini wa kuambia watu waendelee kula karanga, hakuna njia nyingine, lakini alikuja na mtu wake kama sampo yake. Bahati nzuri tulikuwa na vipimo vyote vitatu tukaweka mezani na vipimo vyote vimetoa mstari mmoja. Ukienda YouTube utaviona vipimo hivyo. Inawezekana. Kinachonifurahisha zaidi, changamoto ya grupu O tumeipatia jawabu upande mmoja kwa asilimia kubwa zaidi, lakini bado tunajifunza kutumia hiyo hiyo 4A9 kuona namna gani na upande wa pili wanapata kwa urahisi zaidi na kwa muda mzuri zaidi. Kuna mambo matatu yanaweza yakatuchelewesha. Jambo la kwanza linaweza likatuchelewesha kuto kuheshimu nyakati. Hili linaweza likatuchelewesha. Kuna mambo matatu yanaweza yakatuchelewesha. Jambo la pili linaweza likatuchelewesha, unatumia unakata muda alafu unatumia tena. Hili linaweza likatuchelewesha. Mambo mengine yanaweza yakatuchelewesha ambayo si hatupendi sana kuyazungumza. Dunia ya kiza ina mambo mengi sana, lazima tujue ili tuweze kutafuta ni kitu gani kinafanya damu ya mtu huyu inakuwa na majibu tofauti tofauti. Hili ni jambo ambalo tunaendelea nalo kulifanyia uchunguzi wa kina ili tuwe na suluhisho la kutosha. Na suluhisho kwanza ni kuondoa magonjwa yote yale nyemelezi yanayomfuata muhusika baada ya mfumo wa kinga yake kutokuwa rafiki na yanatokea katika mwili wake, ndiyo yanampelekea kuonekana hayuko sawasawa, na hatimaye sasa anaanza kutumia dawa zingine. Ndio maana hatukukimbilia kusajili kuwa tumepata dawa ya ukimwi, kwa sababu dawa ya ukimwi ni ukosefu wa chakula. Unapokula chakula bora, maana yake magonjwa nyemelezi hayakuondoki. Tulikimbilia kuisajili dawa yetu kwa lugha moja tu, ni dawa yenye kuongeza kinga. Kinga zinavyoimarika katika mwili wa mwanadamu, changamoto zote zinaondoka. Lakini tuliona kuna kila sababu ya kuisafisha damu ili tuweze kuondokana na neno kopi au memory, ili mtu abakie kuwa yuko salama na kila kitu chake kiende vizuri zaidi. Tumefanikiwa hilo kwa baadhi ya watu, lakini kuna baadhi ya watu bado hatujafanikiwa hilo. Kuna namba 3 ambaye muda si mrefu baada ya dakika 30 tuliahidi mimi na yeye kukutana na tutafanya kipimo na tutakipeleka. Watu wengi wanakifuatilia, lakini kuna kijana ambaye yuko kuna binti ambaye yuko, kuna kijana yuko Shinyanga ambao naamini wakati nafanya ziara yangu ya mkoa wa Kigoma, lakini kuna kijana ambaye yuko kuna binti ambaye yuko, kuna kijana yuko tutafanya kipimo na tutakipeleka.
Ambaye muda si mrefu baada ya dakika 30 tuliahidi mimi na yeye kukutana na tutafanya kipimo na tutakipeleka. Watu wengi ambaye muda si mrefu baada ya dakika 30 panda kwenda Tabora, tuliahidi mimi na yeye kukutana, kuna kijana yuko Shinyanga, ambao naamini wakati nafanya ziara ambaye muda si mrefu baada ya
Watu wengi wanafuatilia changamoto, lakini kuna kijana changamoto ni damu yake, anasema yuko vizuri, wakati mwingine jasho linamsumbua usoni.
dakika 15 ili tuendelee kuhamasisha watu wachukue hatua stahiki kutokana na changamoto zinazowakabili katika safari
Tatizo la ugonjwa huu linahitaji faraja ya hali ya juu sana. Leo nilikuwa natembelea katika mitandao ya kijamii, lengo ni nini? Au waigizaji wamezungumza kitu kimoja cha maana ambacho nimekisikiliza, huwa si bahatiki kusikiliza, so najua upuuzi unakuwa mwingi kwenye mambo yao, lakini kumbe unaweza ukapata picha nzuri zaidi kutoka kwenye kauli zao kutokana na kile wanachokizungumza. Yeye kagundulika ni positive. Hii kisa nimekinukuu kutoka kwenye TikTok ya waigizaji hawa ambao wanaigiza. Yule anamwambia mwenzake, mwenzake akashindwa kumpa ushauri au kumpa ushirikiano, ili mlazimu sasa awe na mahusiano na nyumba ndogo nyingine. Nyumba ndogo ikampa ushirikiano mzuri zaidi na akajisikia yuko faraja na akaendelea na maisha yake.
yao ni kuwahamasisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania.
Sishauri ziwe nyumba ndogo, hapana. Ninachotaka kushauri au nilichokinukuu cha maana, lazima unapokuwa kwenye changamoto yoyote ile unahitaji mtu mashuhuri au mtu imara atayekupa matumaini Na kukusaidia uondokane na changamoto zinazokukabili kwenye safari yako ya maisha. Hii ndio pointi ambayo nimeichukua kutoka kwa hawa waigizaji au watu wa tasnia ya filamu. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana ambalo watu wa HIV wanalihitaji zaidi, kuwa na faraja na matumaini na kuondokana na changamoto na kupata uhuru ambao hawana uhuru huo. Unajua, hawezi kula kidonge hadharani kwa sababu atakayemuona anakula kidonge hadharani anaweza kumnyoshea kidole, au ye mwenyewe anaweza akajihisi kuwa watu wanamtizama kwa jicho ambalo sio zuri, kumbe maskini ya Mungu wana habari zao, wanaendelea na shughuli zao. Haya tunayaona kutokana na kile ambacho tunachokifanya. Leo nimefarijika zaidi kukutana na mtu wa pili ambaye ni mwanaume. Tumepima, hali yake ni nzuri sana, kipimo kinakwenda vizuri. Ameniambia tokea aangaike kwenye mahospitali halikuwa hasikii kwa sababu ya karanga, lakini tokea aanze kula 4A9 anasema sasa anasikia vizuri. Haya ni mambo yanapatikana baada ya kutumia 4A9. Kama anavyoniambiaga rafiki yangu mmoja kutoka katika kisiwa cha Zanzibar, anasema 4A9 tunaibana kwenye HIV. Hatuibani. Anaofikiri hivyo anafikiri makosa zaidi, labda hajui kuingia kwenye mitandao akaona namna gani tulikuwa tunakusanya maoni kutoka kwenye mabonde ya Ifakara au bonde la Kilombero, wilaya zote zile nne zinakupa taswira au picha kuwa hatukukurupuka kuzungumza, tuna uwezo wa kufanya kitu fulani. Hatukurupuka, tumefanya kwa ufanisi na wa hali ya juu. Tumeona magonjwa mengi yamepata ufumbuzi. Wewe mwenyewe ukienda kwenye Google ukiandika ushuhuda wa dawa ya 4A9 utaona watu tofauti tofauti wenye maradhi tofauti tofauti wanazungumzia mafanikio ambayo wameyapata baada ya kutumia dawa ya 4A9. Hili ndio jambo zuri, na hii kitu tulikuwa tunawapelekea wakubwa kila tunapokusanya ushuhuda huo, kila tunapokusanya tunachukua kwa video, tunachukua kwa maelezo, tunachukua kwa vipimo husika, tunawapa wenye mamlaka husika ili waone. Dhamira ilikuwa ni kuwaelimisha kuwa asili yetu inaweza ikawa ni ufumbuzi kwenye masuala ya uchumi, inaweza ikawa ni ufumbuzi katika swala la afya, kwa sababu hawa wote unaowasikia ambao wanapata mafanikio wametoka kwenye chumba cha kisayansi, wanatumia dawa tunazoambiwa ni za kisayansi ambazo zimefanyiwa utafiti wa kisayansi, lakini wamekosa suluhisho. Ndio maana wamenitafuta na wanaanza kupata suluhisho na wanakwenda vizuri zaidi. Iko siku nitazungumza kitabu changu nilichokiandika kwa mara ya pili, nimekusudia nini na kinaweza kuleta tija gani kwenye jamii husika kutokana na changamoto zinawakuta watu katika safari yao ya maisha. Tatizo ni ubazi, ni imani ya ubazi wa pili. Kwa hiyo ni lazima mwenye imani hiyo akijue, akisome ili aweze kutatua changamoto zake, na hiyo yote ni kuwafanya watu wasiteseke na wasihangaike katika safari yao ya maisha. Ninachosema pasipo shaka yoyote ile, tumefanya tunachojua na tunajua tunachofanya, lakini kubwa zaidi ni kuwaletea matumaini, furaha waliokosa matumaini katika safari yao ya maisha. Ndio jambo tunalifanya kila kukicha. Nimalize mazungumzo yangu machache kwa kuzungumza nukta mbili muhimu. Itapendeza zaidi kwa mtu mwenye ufahamu mpana zaidi akatumia kipimo ambacho kinakuwa ni kizuri zaidi. Maana ya kipimo kizuri ni kipimo kinachoeleza au kinajitambulisha kwa kuonesha kila kitu chake kiko sawasawa. Hata hivi vipimo ambavyo sivyo, kama watu tuliompa mkuu wa nchi, tulimpa vipimo ambavyo ni vile vinaopatikana katika hospitali zetu, katika wilaya zetu, ndio maana tulimpa ili kumthibitisha, lakini tukampa vipimo vingine ambavyo sio vile, kwa sababu vile hata tukipima na mtu unamwambia kabisa hivi mimi siviamini, kwa sababu haiwezekani kipimo kikawa na tarehe yake, maji yakawa na tarehe yake, boksi ikawa na tarehe yake, pamba ikawa na tarehe yake, ukasema kimetengenezwa na mtu mmoja tena mwenye uwezo wa kutengeneza kampuni au kampuni moja yenye uwezo wa kutengeneza vipimo vya namna hii Alafu vikauzwa hivyo hivyo. Lakini jiulize, nenda hapo jirani tu uweze kukuta kipimo cha namna hiyo. Kuna nchi nyingi za Afrika unashangaa nchi fulani ambayo sihitaji jina, yenyewe ndio kuna vitu vya hovyo hovyo vingi sana, na watu wa nchi hiyo ukiwaambia ukweli wanavimbisha mapua na kutafuta namna gani watakubambikia cha kubambikia, ili usiwaulizi wala usishangai kutokana na yale ambayo unayoyaona. Huwezi kwenda nchi jirani ukakuta kipimo kina tarehe 3, watakushangaa na haiwezekani. Lakini katika nchi fulani hilo ni swala la kawaida kabisa. Tena mtu mzima mwenye umri wa miaka 50 anapima kwenye kipimo ambacho tarehe zake haziendani hata kidogo. Unaweza ukapata majibu ambayo sio, na ikawa ni tatizo katika safari yako ya maisha. Ni kwa nini huyu mtu anapima kwenye kipimo fulani anapata negative? Kwa nini anapima kipimo cha ugonjwa huo huo anapata positive? Iko siku nitazidi kufafanua zaidi, lakini ni lazima swala la ugonjwa husika upime kwenye kipimo kiko kizuri, utapata majibu mazuri na ya uhakika zaidi. Tatizo ni kuamini mamlaka husika au sehemu husika. Lakini tambua, anayokuwa mamlaka husika au sehemu husika ni binadamu. Sifa ya binadamu ni mtu asiyekamilika. Aliyokamilika pekee duniani au ulimwenguni ni Mungu pekee yake, ambao haonekani kwa mujibu wa imani zetu, lakini huyu ndio mkamilifu. Lakini sisi binadamu tuna changamoto nyingi, na sifa ya ubinadamu bado hatujakamilika. Kwa hiyo ni lazima ufanye uchunguzi wa kutosha kwa kila unachotaka kukifanya ili ujidhihirishe, yani uridhike, uchukue hatua stahiki ili uondokane na changamoto ambayo inakukabili. Kwa hapa tulipofika, tuna kila sababu ya kuendelea kujibu tu maswali kutokana na ushuhuda unazidi kujidhihirisha kwenye YouTube, kwa kila kukicha watu wanazidi kufuatilia na wanazidi kupata matumaini baada ya kuona ukweli ukoje. Niwapongeze sana raia wengi kutoka katika taifa la Kenya, katika nchi za Afrika. Kenya inaongoza kunifuatilia na kunitafuta na kunionyesha tatizo moja tu ambalo nalipata kutoka katika taifa hilo, na kutumia kipimo ambacho kina dakika 2 tu. Upati muda mzuri zaidi wa ukiangalia ili uweze kutoa ushauri mzuri ili kila kitu chake kiende vizuri. Sasa inawezekana ni matumizi hafifu ya simu au simu yake uwezo wake inakuwa sio rafiki zaidi. Hii ndio changamoto ambayo bado tunakabiliana nayo kutoka taifa hilo. Mataifa mengine siwezi kuyasema yanakwenda vizuri, lakini wanaongezeka kila kukicha ni kutoka katika taifa la ndugu zetu, jirani zetu wa Kenya. Hili ni jambo ambalo linatia moyo na faraja kuona wanamuitikia sana Msigwa na kwa wingi zaidi kila kukicha wanajaribu kutoa taswira mpya kutokana na kufuatilia YouTube na vipimo ambavyo T.R.Msigwa huvipeleka. Na lengo la kupeleka vipimo YouTube ni moja tu, ni kusahihisha mawazo ya Waafrika wenzetu ili waone kuwa inawezekana. Inakuja propaganda kusema virus wanavaa gamba, virus wanajificha, na kipimo ni PCR. Na bahati nzuri jana au juzi nilikuwa naongea na mama ambaye kazi yake kuwapa watu karanga, ananiambia mtoto mdogo tunampima kwenye PCR. PCR ikisema hakuna, mtu wa namna hiyo aendelee na maisha yake, hakuna. Sasa inaonekana hakuna, mtu anakuambia bwana wamevaa gamba. Sasa wewe mwenzetu umewaona wamevaa gamba kwa kipimo gani? Hasemi, anasema hakuna. Kwa hiyo anazungumza lugha ambayo haina ushahidi wowote wa kisayansi, ambao yeye ni muumini wa kisayansi, lakini haina ushahidi wowote hata huku kwenye mambo ya asili zetu hakuna ushahidi wa namna hiyo. Kinachosumbua ni vitu vitatu, na nimalize mazungumzo yangu katika siku ya leo. Ni vitu vitatu ndio vinasumbua Afrika. Kitu cha kwanza ni roho mbaya, ndio inaifanya Afrika kuendelea kwa maneno na kushindwa kufanya ufanisi wa hali ya juu. Roho mbaya ndo inasumbua sana Waafrika. Lakini kitu cha pili ni ubinafsi. Waafrika wamekuwa wabinafsi mpaka ni sawasawa na mtu anajiibia hela kutoka mkono wa kulia anapeleka mkono wa kushoto, kutokana na ubinafsi ulivyokuwa mkubwa zaidi katika maisha ya Waafrika. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo leo. Utashangaa Mambo mengi yanayofanywa na Afrika mpaka unajiuliza huwa wanamuokopa mzungu kwa maana ya sura yake au wanaokopa, wanatishwa, hupati jawabu. Haya anayosema Msigwa angeyasema mtoto wa Kimarekani, ungeona wanavyochanganyikiwa na kuyapa nafasi kwa hali ya juu sana. Lakini kwa sababu ni mifumo na mtu anaona ni bora aendelee kuwa na mfumo fulani kwa sababu ya ubinafsi tu, lakini kubwa zaidi ni mtazamo. Viongozi wengi waliokuwa ndani ya bara la Afrika mitazamo yao ni hafifu zaidi. Anaweza akawa na nafasi nzuri tu taasisi au katika mamlaka fulani, lakini ukitizama anayoyazungumza, ukitizama anayoyafanya, ukatazama shahada yake, unastaajabu huyu ni mtu wa namna gani. Hili ndio jambo linaifanya Afrika kuendelea kuwa hapa tulipo. Yaani baadhi ya ndugu zetu Afrika akili zao kama mgando fulani hivi. Yaani ni ubinafsi mpaka unaifanya akili kuwa haiko vizuri zaidi. Mimi mtu mmoja pale amefungua ofisi yetu pale kituo chetu Ifakara. Ukimsikiliza unastaajabu, hata aliyemwajiri kampa ajira kwa sababu gani? Ukimsikiliza tu anavyoyaongea, lakini ndo kapewa na ndo kaaminiwa. Anakuambia yeye hataki kusikia dawa inapatikana. Sasa hataki kusikia yeye ndo anayetumia au kwa sababu gani? Yani kuna maswali mengi, hata ukimsikiliza kuongea kwake unajua kabisa Afrika safari bado ni ndefu zaidi. Karne ya 21 bado watu hawajui hata wanachosema, hata wanachofanya. Hili ni jambo la ajabu sana katika dunia yetu hii. Leo mtu anaweza akashindwa kufuata utaratibu. Mimi hili kila napokutana na watu wa wizara nawaambia hili, mimi nawapongezeni kwa sababu tunaanza kujikwamua kutoka kwenye utumwa wa kifikra. Kama tunasajili dawa zetu kwa maana ya kuzitambua. Leo ukitizama WHO asilimia 80 sasa wanatumia dawa za tiba asili. Bado asilimia 20 tu. Maana yake kama una dawa yako unaijua, kabla hujaitangaza, jambo la maana ni kuipima, kujua ni salama kwa kiwango gani. Lakini jambo la pili ni kuchukua taratibu, mamlaka husika iitambue kwa mujibu wa sheria hizo. Watakuwa na kutafutia vigezo vidogo vidogo tu, lakini msingi imara utakuwa unao, na hapo ndo utapochukua hatua kubwa ili kupiga safari ndefu zaidi, kwa sababu dunia inakwenda inabadilika. Leo mimi sikutarajia kama Amerika itakuwa inafuatilia 4A9 kama inavyofuatilia, kwa sababu wao wameendelea zaidi, wana vifaa tiba zaidi. Sikutarajia kama ndugu zetu waliokuwa Sweden watakuwa wanafuatilia 4A9 hivyo na kupata tija zaidi kuliko sisi, na nilikuwa najua ni Waafrika tu, kumbe hata watoto wa wenzetu wanaona ni bora kutumia dawa ambayo haijaingia kwenye chemical kuliko dawa ambayo imeingia kwenye chemical. Kwa hiyo kama tutajitambua na tutawatambua wenzetu, tunaweza kufika mbali zaidi kuhakikisha tunawaletea mafanikio ndugu zetu na afya yao inaimarika, kama tunavyoonyesha kwenye YouTube, namna gani watu wanafurahi, namna gani watu wanapata matumaini mapya baada ya kutumia 4A9. Mtu anakula karanga anakuwa kama mkaa. Mtu anakula karanga miguu haifanyi kazi. Mtu anakula karanga anapoza mwili wote, lakini anaporudi anaambiwa, bwana wewe endelea kula, kwa sababu aliyowapa amewapa kikomo. Ndio tatizo la kukopi au ya kuelekezwa ni tofauti na anayevumbua. Anayevumbua anajaribu kutafuta ni njia gani mbadala inaweza ikampa mtu faraja, kwa sababu ana uwezo huo. Lakini ukimfundisha mtu kile ulichomfundisha, naye anadumu nacho hicho. Wakati nakusanya maoni yangu, nilikuwa nauliza baadhi ya madaktari, umesoma na umeajiriwa, baada ya kuajiriwa uliwahi kufanya tafiti ipi inaonyesha kuwa alichokufundisha profesa wako kina ukweli kiasi gani? Anakwambia hapana, alichojua na anaendelea kuambia watu hicho hicho na anadumu nacho hicho. Kwa hiyo anaposikia jambo lingine, kitu cha kwanza anakimbilia kukataa, kwa sababu haamini kuwa inawezekana, lakini hajui kama hana tabia ya kujifunza. Na kama huna tabia ya kujifunza, usibishe. Dunia ina mambo mengi sana, dunia ina bahari nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza ili upate uhakika. Leo mama huyu ambaye ni hodari sana kuambia watu watumie karanga amejithibitishia kwa macho kabla na baada.
Tena siku chache sana vipimo vyote vimesoma negative. Kwa hiyo inawezekana mstari mmoja ukaondoka ukabakia mmoja na afya yako ikawa imara na maisha yakaendelea pasipo changamoto yoyote. Tunazidi kuelimisha kwa kuwaonesha mtu hali karanga na anakaa miezi 9, anakaa mwaka mmoja, afya yake iko nzuri, anaambiwa viral load hamna, anapima PCR hamna, kila kitu kiko kizuri na hali karanga. Kwa hiyo wataendelea kusoma kama wataendelea kufuatilia YouTube ya T.R.Msigwa, kila kukicha watapata taarifa njema zaidi. Tuendelee kumwomba Mungu atusaidie tutoke katika dhiki hii ya maradhi, afya zetu ziwe imara na kila kitu kiendelee. Usikose kama unatuma message au ujumbe mfupi, nitumie kwenye namba ya 0752819047. Muda wote namba hii nakuwa nayo, ni vizuri, naweza nikapata nafasi ya kusoma ujumbe wako, naweza nikakujibu na kila kitu kikaenda vizuri. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.